Okay, mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa channel pendwa kabisa Daizo Jasper, tupo katika mwendelezo wa tutorial hii hapa. Nakumbuka kabisa katika tutorial ambayo imepita pale au episode ya kwanza part 1 tulifundishana jinsi ya kuiandaa project, tukaiweka sawa, tukafundishana jinsi ya kubalance kati ya beat na vocals zikasikika vizuri. Pia mambo mengi tuliongea, tukaadi magrupu kama unavyozidi kuona hapa, na nilikufundisha kwamba sauti ya kwanza inatakiwa ijitegemee group lake na sauti ya pili na ya tatu na nne ni kama unavyozidi kuona hapa. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu tunataka tupate namna nzuri ya kuwa tuna balance vocal zetu zinasikika vizuri. Okay bana, mimi naomba niseme na watu ambao wamenifikia leo katika channel yangu hii hapa, au wageni wa hii channel ya Daizo Jasper au Producer Daizo, basi naomba waweze kufanya vitu viwili vya muhimu sana katika hii channel. Kitu cha kwanza, kama ni mgeni ni vyema sana ukasubscribe channel yangu, lakini kama wewe ni mfuatiliaji wangu wa siku zote, okay, tuungane kuangalia video mwanzo mwisho. Lakini pia kama hujagusa alama kengele, ni vyema ukagusa alama kengele kwa sababu itakufanyia wepesi wa kuona unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi katika channel yangu hii hapa ya Daizo Jasper au Producer Daizo. Bana, katika kutengeneza nyimbo ya kwaya yapo mengi ambayo tuliyaongea part 1 au episode ya kwanza pale. Kama wewe umefikia hii hapa sehemu ya pili, ni vyema ukaanza na sehemu ya kwanza alafu baadaye ndio ukaja kujifunza tena hii hapa sehemu ya pili, kwa sababu katika sehemu ya kwanza yapo mengi tuliongea, yapo mengi tulifahamishana, tuelezeana mengi zaidi. Okay? Sisi tutakachofanya hapa, tutaanza na sauti ya kwanza kuiwekea plug. One. Naweza nikafanya hivi namna hii hapa, nikasogeza hapo. Nikiplay hapa, afu hapa nitapiga hivi najirudia pale.
Yatunza mavazi yake
Okay, sauti zetu ni hizo. Tunaingia hapa. Kitu gani ambacho tutaanza hapa? Naomba nianze na compressor, lakini leo nitatumia compressor ambayo inapatikana kwenye Cubase. Nataka nisaidie watu ambao labda pengine hawana plug, hawana plug za Wave Bundle, labda wanatumia plug za kwenye Cubase. Ni vyema tukatumia plug ambayo inapatikana kwenye Cubase, okay? Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji Wave Bundle zinapatikana kwa bei nafuu. Plug zote zinapatikana, software, yani kila kitu, yani sample nini, yani kwa vitu vyote tu ambavyo vinafanya beat na vocal vinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Hapo unaweza kunicheck kwa namba yangu 06 13 13 4736. Inapatikana WhatsApp hiyo namba, Telegram inapatikana, mawasiliano ya kawaida ndo siseme. Okay bana, kwa kwamba tumeapply compressor yetu hapa, kuna threshold, kuna LUT, kuna makeup, kuna attack, kuna mode, kuna relation, kuna analyze. Okay? Sisi vitu ambavyo tutagusa hapa, tutagusa attack. Attack inaweza nikaweka kiwango cha rubana ngapi? Naweza kuweka kiwango cha rubana 5.0. Baadaye nikapiga enter. Okay? Itakuwa namna hii hapo. Lakini pia hapa kwenye LUT, kwenye threshold naweza kuiacha hapo, lakini kwenye LUT hapa naweza nikaweka 5.0 point double sifuri. Okay? Kwenye makeup hapa nitaitoa auto, then nitaweka hapa 13.0, 13.0. Okay, then nitapiga enter. Sasa hapa tukisikiliza, tukisema kwamba tusikilize vocal yetu ilivyofika, tutaona kuna mabadiliko ambayo tumeyapata hapo. Ona,
ili asije kupata aibu
nikizima compressor yangu utaona vocal yangu inasikika hivi,
na kukosa uzima
utaona kwamba vocal ipo chini sana, lakini nitakapowasha compressor
milele. Ni heri anayekesha akiyatunza mavazi yake ili asije kupata aibu na kukosa
Okay bana, kila siku aga nasema mimi wakati nafundisha napenda sana kumute beat ili kusudi yale matokeo ambayo tunayapata au kile ambacho mimi na mabadiliko tuwe tunasikia kabisa. Okay, baada ya kuwa kwamba tumemaliza ku apply compressor, kitu gani ambacho kitafuata tena hapa? Ni kitu kidogo sana ambacho kitafuata, lakini kinaweza kufanya kazi kubwa sana, unaweza usiamini. Okay? Katika kutengeneza project au nyimbo ya kwaya tunajitahidi sana kutumia plug chache ili tupate kitu kizuri. Kwa sababu nini? Hapa kwanza kompyuta tumeipa kazi, tumeweka vocal nyingi sana. Kwa hiyo inabidi hata tuipe mzigo mdogo wakati wa kuweka plug. Tunaangalia tunafanyaje kuipa mzigo mdogo wakati wa kuweka plug. Tunachokifanya hapa, tunatumia plug chache sana, plug chache tu, alafu tunaangalia plug ambazo zinafanya kazi kubwa. Unaona? Okay. Kuna zingine plug sio muhimu mpaka uziweke, lakini watu wanajikuta ambao bado wanajifunza wanajaza plug nyingi sana. Unaweza kujikuta kabisa kwamba hapa poto umepajaza hapa na bado tena akaanza kuadi na huku, unaona, na bado hajapata kitu kizuri. Sasa hapo ni kitu ambacho kinaweza kushangaza sana. Tujitahidi kutumia plug chache tu, lakini tunapata kitu kizuri. Okay, tunafanyaje sasa? Tunaweza kutumia preset moja hii hapa. Hii hapa nikiplay vocal yangu huku nikimute hii hapa plug.
Uzima milele.
Unaona nikiwasha plug yangu, nikizima hapo.
Anayekesha akiyatunza
Okay, zipo preset ambazo unaweza kuzitumia hata nyingine hapa,
mavazi yake
lakini zote hizi hapa mimi naweza nikaweka hapa ya okay, na tunaweza tukatumia kiwango cha okay, kiwango kizuri hapa na naweza nika mute hii hapa reverb ya delay. Azeni hapa nitaweka 164 sawa, ili kuifanya vocal yangu ichanuke. Okay, 164, then nitapiga enter. Okay, vocal yangu ijae sana, ona.
ili asije kupata aibu na kukosa uzima milele. Ni heri anayekesha akiyatunza mavazi yake
Okay, lakini nikisema kwamba ni mute hii hapa plug, nika play vocal yangu, utaona vocal bado ina play mono sana, lakini nitakapowasha hapo utaona vocal imekuwa pan, imekuja stereo na left na right inakuwa vizuri.
ili asije kupata aibu na kukosa uzima milele.
Okay. Kama nilivyokuambia kwamba tunatumia plug yani katika kuandaa mziki au kupata effect nzuri, tunajitahidi kutumia plug chache sana ili tupate kitu kizuri. Kwa sababu tukitumia plug nyingi, unajua katika project kuiandaa, unatakiwa unasikiliza kitu gani project yako inahitaji, okay?
Akiyatunza mavazi yake ili asije kupata aibu na kukosa uzima milele. Ni heri anayekesha
Okay, ndio hivyo bana. Unajua story nyingi ndo waga zinamfanya mtu kuelewa. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunafundishana, tunaweka plug, tunaweka hii maongezi kwanza kitu kielewe. Yaani uelewe kwamba nini ambacho tunakizungumzia hapa. Na ndio maana mimi napenda sana kuongea ili kusudi mtu kumfanya aweze kuelewa zaidi. Okay. Jitahidi sana kutumia plug chache, hilo bado mimi naliongea kwa sababu najua kitu ambacho utakipata, kipo kitu kizuri sana utakipata. Baada ya kwamba tumeapply compressor, tumeapply stereo hii hapa ambayo inafanya vocal yetu ya pana, ni kitu ambacho kinapatikana kwenye Cubase, plug ya kwenye Cubase. Okay, tukuja tutumie EQ, tutaliQ vocal yetu. Tutatumia plug gani? Tutatumia EQ, Studio EQ plug ambayo inapatikana kwenye Cubase. Naamini kabisa watu wote wale ambao wanatumia Cubase, iwe Cubase 10, 12, 11, Cubase ngapi, utakutana na hizi hapa plug. Sorry. Okay, nitawasha hizi hapa zote, mimi nitaziwasha namna hii hapa. Okay. Lakini pia nitakuwa naingia hapa na naweka hii hapa. Okay, hata pia hapa nitaweka Okay, nitaweka hii. Oh. Tuweza kuona kabisa kwamba tunazidi kuona kitu ambacho tumekipata hapo. Okay. Sasa baada ya kuwa kwamba tumefanya hivyo, tutaanza na hii hapa gain. Okay, kwenye gain hapa nitatoa 4.8, nitatoa 4.8. Okay, tunaona kabisa kule pamejitengeneza namna hii hapa, lakini kwenye frequency hapa kuna kiwango ambacho nitakitoa, nitaweza kutoa 300 au 3000, 3813 ni kitu ambacho labda unaweza kucheza na frequency ambazo hazitajiki. Lakini pia hapa kwenye EQ factor naweza nikatoa 2, naweza nikatoa 2.0. Okay, tutakuja hapa tena, hapa kwenye gain ya pale naweza nikatoa 3 point ngapi? Nikatoa 3, tujaribu kutoa 3.6. Ni kitu ambacho nishawahi kukifanyia review nikakiona kipo sawa, hakiwezi kukuangusha hata wewe. Okay, lakini pia hapa nitaweka 1464, nitapiga enter. Okay, hapa kwenye EQ factor hapa naweza nikuweka 2.3, kapiga enter, kitu kikakaa hivyo. Okay, lakini hapa pia kwenye gain hii hapa penyewe pale naweza kutoa 4 point ngapi? Tuwe 4.9. Okay, sasa tunakuja hapa kwenye EQ, nitatoa 670. Okay, lakini pia hapa kwenye EQ factor naweza kutoa 2.4. Okay, hapa sasa, hapa ambao ni ya mwisho naweza nikatoa 4.5. Okay, lakini hapa kwenye EQ naweza kuweka 2250 na kitu kama 58 hapo. Okay, tukapata kitu kama hicho hapo unapozidi kukiona, lakini pia hapa naweza nikaweka 0.6. Okay. Tushamaliza kufanya EQ katika vocal zetu. Tukisikiliza sasa tukiwa tumemute, tuone tukiwasha,
Kesha akiyatunza mavazi yake ili
unaona kumbe nikizima hivi kuna wingu ambalo lipo pale, yani kuna wingu, kuna frequency, kwanza kuna frequency ya unaona, ona hapa nimewasha, nikizima, nikiwasha,
asije kupata aibu na kukosa
unaona equalizer ambayo nimeifanya mimi hapa. Ila nikisema kwamba eti ni play vocal nikiwa nimezima hapa, utaona kwamba vocal yetu kumbe bado ilikuwa bado haijatulia. Unaona, nitazima hapa lakini niwashe vocal.
uzima milele.
Okay, kwa makini nawasha vocal, afu baadaye na hii hapa naizima EQ, nitakuwa nawasha na kuzima, afu unaangalia hapa, afu unasikiliza. Okay, twende.
Watu waovu ni heri anayekesha akiyatunza mavazi yake.
Okay, tunaona kabisa kwamba tumeshamaliza kufanya equalizer katika vocal yetu. Kitu ambacho tena kitafuatia hapa, upande wangu mimi naweza kukiona labda kinaweza kuwa ni kitu cha mwisho katika kuandaa project yangu hii hapa. Naweza kukiweka tu maeneo hata haya hapa, sio mbaya sana. Okay, nitaweka 1:16, lakini pia hapa nitaweka 1:16. Hapa kwenye mix hii hapa nitaweka 9, lakini pia hii hapa mix nitaweka 9 pia. Okay, kwa nini nafanya hivi sale sale maua 9 9 1 16 1 16? Kwa sababu hii hapa waga hii na left na right. Ukiseti huko tofauti na huko tofauti, lazima na speaker zilie hivyo. Tukisikiliza tukiwa tumeweka hapo,
Watu waovu ni heri anayekesha akiyatunza mavazi yake ili asije kupata
Okay bana, nazidi umeona kabisa kitu ambacho nimekifanya hapa. Okay. Okay. Sasa hapa kitu ambacho kitafuatia tena, kwa vile kwamba tushamaliza kutengeneza pale mix kwenye sauti ya kwanza hiyo, tukachofanya sisi tutakopi hapa preset hii hapa ambayo tumeifanya hapa, then tutakuwa tunaisend kila grupu. Okay? Tutasend kila grupu, unaona. Kwa hiyo tukisend hivyo tutakuwa tunaangalia zile sauti ambazo labda kwa kila grupu tutakuwa tuna set. Tunaweza tukaweka lakini kasikika vizuri tukaacha tu hivyo. Kwa mimi nitahakikisha kwamba nazisendi zote kwenye magrupu yangu hapa. Hiyo mix na send namna hii hapa. Okay, tukisema kwamba labda tusikilize sauti hii hapa ya pili, ni kanuti hii hapa.
Watu waovu ni heri anayekesha akiyatunza mavazi yake ili asije
Okay, kuna baadhi ya sauti hapa nilijichanganya kuziadi, labda zilienda chorus namba 1 kwa mfano kama hii hapa nitairudisha hapa. Okay, then nitawasha pia hii hapa nitairudisha group namba 2 nitaiwasha, lakini pia hii nayo nitaweka group namba 2. Okay, nikisikiliza.
kupata aibu na kukosa uzima milele. Ni heri anayekesha akiyatunza mavazi yake ili asije kupata aibu na kukosa uzima milele.
Okay, alipo nazicheki kama zipo left vizuri. Okay bana, tusikilize tena group namba 1 ila hapa. Sikiliza hapo.
Anayekesha
Tutasikiliza group namba 2 ila hapa.
akiyatunza mavazi yake
Okay, tutasikiliza group namba 3.
Ili asije kupata aibu na
Tutasikiliza sauti namba 4.
kukosa uzima milele. Ni heri
Hapa ndo tutaingia, tutakuja tupunguze kidogo besi yetu hapa.
anayekesha akiyatunza mavazi yake.
Okay, tukisema kwamba labda tusikilize zote kwa pamoja hizi hapa.
Ili asije kupata aibu na kukosa uzima milele.
Okay.
Dunia yote ni shida, dunia yote ni shida. Shangwe kuzomea kulani wa watu waovu. Heri anayekesha akiyatunza mavazi yake ili asije kupata aibu na kukosa uzima milele. Ni heri anayekesha akiyatunza mavazi yake ili asije kupata aibu na kukosa uzima milele. Umati wa watu waovu, heri anayekesha akiyatunza mavazi yake ili asije kupata aibu na kukosa
Okay bana, hapa mimi nitatengeneza effects channel kwa ajili ya kutia, kwa ajili ya kuweka na nini reverb. Nitatumia reverb ambayo inapatikana kwenye okay, nitatumia reverb ya kwenye FabFilter hii hapa, napenda sana hii. Sio kwamba vocal zangu hazina reverb, lakini nataka reverb iweze kuzishikanisha kwa pamoja, yani zishike vocal zisikike kwa pamoja, yani zishike, unaona, kwa sababu hapo. Lakini pia hapa nitakuja niweke hii hapa S1 ni major, lakini nitatumia ya kwenye Cubase. Nitakuja nichukue preset hii hapa. Okay, lakini pia hapa kwenye hii hapa nani reverb yangu nitakuja nichukue, nitakuja hapa kwenye lunch, nitakuja nichukue choir. Okay, baada ya pale nita add reverb yangu kwa kila, nita add reverb yangu kwa kila magrupu nitaiadd. Okay, nita add namna hii hapa, nitakuwa napiga full hapa. Okay, kitu kama hichi hapo. Then nitakuja grupu tena namba 2, nitaweka reverb yangu hivyo. Okay, nitapiga hivyo hivyo, nitapiga enter. Okay, pia nitakuja hapa nitasendi tena hapo. Unaona kabisa kwamba plug ambazo sisi tumetumia hapa ni plug chache tu. Vitu vingine tutakuja tuvisawazishe wakati tunafanya mastering. Okay? Na hii hapa project yangu au somo ambalo nimeliandaa hili hapa. Hii hapa si ni sehemu ya pili. Nadhani tutakuwa na sehemu ya tatu. Nadhani tutakuwa na sehemu ya tatu. Na tutakuwa na sehemu ya tatu. Ya tatu tutakuwa mwisho. Kwa sababu ya tatu tutakuja tufundishane jinsi ya kumix hizi hapa solo hizi hapa. Then tuta mix solo na then tuta balance muziki kwa ujumla kwa ajili ya kufanya mastering. Okay?
Umati wa watu waovu.
Okay, unaona? Then hapa tunapunguza hapa, au then tunawasha, tunaanza kuingiza taratibu.
Heri anayekesha akiyatunza mavazi yake ili asije kupata aibu na kukosa uzima milele.
Okay. Okay, mimi mpaka pale bana nishamaliza kuzimix hizi. Okay, kwa wale watu ambao wanahitaji preset zinapatikana hapa kwa bei nafuu kabisa, unaweza kunicheki kwa namba yangu 0613134736. Inapatikana WhatsApp namba, Telegram inapatikana, mawasiliano ya kawaida ndio imejaa. Okay, unaweza kunicheki tukaorganize ukapata kitu kama hicho. Okay.
Umati wa watu waovu. Heri anayekesha.
Okay. Bana, hapa sisi tumebalance tu, tumemix it full. Kwa hiyo hapa bado tuja balance beat na vocals zisikike vipi kwa vile tushaweka plug. Okay, naomba tukutane sehemu ya pili tuweze kuona jinsi gani tutamix solo na jinsi gani tunaweza kubalance muziki wetu paka kwenda kufanya mastering. Okay, bye.